Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Hebu nisikizeni vizuri. Nendeni ndani. Mimi nitaongea naye na hili jambo litaisha.
Utamudu huyu, utamudu huyu.
Lucy.
Mike.
Mbona sielewi?
Umekuja kufuata nini hapa?
Umekuja kufuata nini Lucy? Lucy. Nimekupa kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Kuanzia shule nimekulipia ada. Nakupa chakula, hela ya matumizi. Lakini bado Lucy haupatikani. Mbona unanifanyia hivi lakini?
Naomba utoke. Naomba utoke.
Wewe. Huyo atoke hapa. Anatoka anaenda wapi?
Mdogo. Mdogo, wewe umeamua mimi niondoke. Na mimi kweli nilikuwa nafuata hii funguo, hao wanasema mimi nitauza magari sijui ya familia. Lakini hii funguo ni ya watu, mimi gari nitengeneza la mtu. Wewe mdogo, watu nifungulie mimi niondoke kweli tena.
Baby, nisikilize. Mimi sio mjinga, nina akili timamu. Unajua? Wewe unijui akili yangu, lakini mimi nina akili timamu. Kwa yale macho ambayo umezoea kuyaona ninayo, nina jicho la tatu. Wewe una macho mangapi?
Why unamfukuza ndugu?
Nakuuliza una macho mangapi?
Hivi unataka ndugu zangu wanichukulie vipi? Yaani huyu hawezi kutoka humu ndani. Mara mia ukatoka wewe kuliko huyo atoke.
Nionyeshe iko wapi?
Hebu nisikize vizuri. Wewe unanipenda?
Mimi nakupenda Lucy.
Unanipenda, right? Sasa nahitaji uende jinsi mimi ninavyotaka. Maana ukienda tofauti utaweza kupata chochote kutoka kwangu. Wala utaweza hata kunipata mimi pia. Hii familia naomba utengane nayo kabisa. Yaani uiache ipate uhuru. Wa kudeal naye ni mimi hapa. Sijui unanielewa? Nishakwambia hichi kiumbe sio cha kwako Mike. Try to understand what I'm saying. Sikutaka kukuongopea wewe wala sikutaka kuongea uongo, sikutaka kukufanyia ubaya.
Ni matatizo gani hayo Doti ambayo umeshindwa kunitafuta? Maana nimeenda hostel nimekukosa, na kwangu sio kaida yako kwa muda wa wiki nzima useme ushindwe kuja. Ama ulikuwa kwa wanaume zako wengine? Maana sikuelewi Doti.
Mabwana zangu gani hao unaoongelea wewe? Laiti kama mimi ningekuwa kwa mabwana hao unaoongelea wewe, ningeweza kuja leo hii?
Hapana, sio hivyo. Sio kweli, kwa sababu umeniona mimi ni mnyonge wako, ndio maana umeamua leo kufika. Lakini umeweza kuvumilia kukaa nje ya nyumba au nje ya mimi kuonana na wewe ndani ya wiki nzima sasa. Umekaa hivi unahisi mimi najisikiaje? Unaweza kuniambia labda ulikuwepo wapi siku zote hizo?
Wewe sio mnyonge wangu. Na pia hautakiwi kunifokea kama unavyonifokea. Unapaswa uniambie taratibu mimi kama mpenzi wako. Unavyokuwa unanifokea unakuwa unaniweka katika wakati mgumu na bado siko sawa. Nikiwa sawa nitakwambia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, lakini kwa sasa hivi siko sawa kabisa. Unachopaswa baby sasa hivi wewe ni kumshukuru Mungu kwa sababu mpenzi wako niko salama. Lakini ukisema uendelee kunifokea, kunigombeza, tunakuwa yani haileti picha nzuri kwa sababu bado sipo sawa. Nikiwa sawa nitakwambia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea.
Mi bwana sijakuelewa. Mi Doti kweli sijakuelewa kabisa. Mi sitaki ujinga ujinga tena kwenye mahusiano yangu. Kwa sababu huwezi kunichukulia mimi mtoto mdogo. Mi natoka.
Natoka naenda kula vitu vyangu. Wewe unajua mimi nakula vitu gani? Mimi naenda kula zangu mpepe hapa. Naenda kula mpepe kwa ajili yako Doti. Nikirudi nataka jibu kuanzia A mpaka Z, ulikuwepo wapi kwa muda siku zote hizo? Sawa.
Naomba uondoke. Kwani vipi unang'ang'ania humu ndani? Naomba uondoke Lucy. Lucy, kwani unachong'ang'ania humu ndani kitu gani?
Siwezi kuondoka humu ndani, siwezi kwenda sehemu yoyote. Si rahisi kama unavyodhani.
Hello.
Hello.
Salama, nani?
Unaongea na Doti.
Dakika ya 90.